Mule ndani yako uishageuka nini? Mule ndani yako ulishakaribisha nini? Mule ndani yako muko mambo gani? Ndani ya roho yako unabeba nini? Ndani ya roho yako munayala nini? Biblia inasema Yesu Kristo wakati alianza pindua akamaliza akasema, hamujue ya kwamba imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyie munaifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Juu ya nini kanisa Yerusalemu inafikia ku niveau inageuka soko? C'est parce que batu balifika mu niveau ya kukamata kila kitu kawaida. Haleluya! Na weye kila ukikamata kila kitu kawaida, utakiaji retrouver na ulishakapotea zamani. Utakiaka jiretrouver na ilishakuwa trop tard. So makerubi, kama tuko tunasimama tunaambia watu muogope Mungu, muogope zambi, c'est parce que tunajua ile njo njia pekee yenye naweza tuma Mkristo anabarikiwa. Paske tunajua baraka zote zenye unaweza pata nje ya Mungu ni kifo. Baraka zote zenye unaweza pata nje ya neno ya Mungu ni sida. Oh, ni aksida. Ni ajali kubwa yenye takubeba na mfupa itaonekana. Haleluya. So tafuta kupendeza Mungu maisha yako yote, juu Mungu naye akupendeze. Même si batu abata kucomprendre, weye fanya tu ile juu ya Mungu. Même si batu abataelewa, weye fanya tu juu ya Mungu. Kuna wakati ingine nakuwa niko kunyumba najisikia nikie nikorope kanisa, mesitaki nibebe baraka zenyu. Juzi mtumishi wa Mungu mwa alifika hapa akaniambia, unajua fulani iko nasukula mabashe kukanisa. Hakuna mwatamjua juzi tamsema. Nikasema tu Mungu amubariki. Haleluya. So pendeza Mungu na Mungu naye atakufanyia bia bien. So kanisa ni fasi kwenye tunakuyaka abudia Mungu. Donc ni fasi Mungu anaikala. Ni fasi presence ya Mungu inatawala. Ni fasi Mungu anaketi. Na tunatakiwa tuheshimu kanisa. Tuheshimu mahali patakatifu. Isi yenye tunatia hapa that please silence all your mobile phones before entering church. Ukiona tu direct pale hata tuseme utaelewa hii ni nyumba ya Mungu. Acha nifunge telefone yangu. Leo tuko tunapata mashida za uyue chanzo ni nini? Batu biko na adore huko ku Facebook. Batu biko na sifu Mungu huko ku WhatsApp. Batu biko bana adore huko biko nalia wona toko nenda répondre mtu ku telefone. Tunasimama tuko na ubiri injili. Wewe unasema hapana mimi sitasikiliza, wewe unatoka. Japo unasema wakati neno iko nasema ni Mungu ndio iko nasema. Nani katikati yetu hapa mwenye baba yake mzazi anaweza ikalisha kukiti hivi, naye anaikala kukiti hivi, anaanza kusemesha, unakamata telefoni unaanza chate. Baba yako yuko nasema atakufanya atakuzibula kofi. So maprobleme mengine ni makofi ya Mungu muko nayo. Ni makofi ya Mungu tuko nayo. C'est parce que tulionesha kiimpolitesse, Mungu iko naongea na wewe uko na fabi yako. Tutubu tu Mungu atusamehe. Haleluya. Mateso ingine tuko nayo ni zarau, tulizarau Mungu. Tunasema kuya twende kukanisa, tuko na rendez-vous ya bien na Mungu. Nasema no, kuko mtu alitoka Bulaya, ni rafiki yangu wa sana. Unaangalia kwanza maisha huko, unasema nikifata huyo hata niima hata samishele. Unapata bekuya mkanisa, unasema kuko kope ni kwa moya maana sana. Maake kope moya nikiacha ile kope maake abitarudia. Mungu anakuita, unasema niko na rafiki yangu, niko na kope ya maana. Oh. Pengine muisha fa Mungu haiko wa maana mu maisha yenu.
Bengine mwisha fa Mungu haiko kitu mu maisha yetu. Bengine tulipatia banadamu hata valeur kupita Mungu. Et c'est pour cela tuko tunateseka. C'est parce que banadamu balifika moma bakatuchoka, bakashindwa tufa. Mungu na anakuacha mpaka sote mupatie ile valeur ulimupotezeaka. Mungu na anakuacha mpaka wakati utajua kama ye njo wa valeur kupita kila mtu. Kama hauyatubu, kuna maisha ingine hautaona, kuna mambo ingine haitabadilika kwa maisha yako. Hey, mama yangu uko hapa, kumbuka, kumbuka ulishaka sema nini juu ya Mungu. Kumbuka ulishaka ongea nini juu ya Mungu. Kumbuka nilisema fanya angalisho kila unapoingia hii nafasi, kila kitu kiko ni kitakatifu.